Wakazi zaidi ya 50 wa mtaa wa Uwanja, kata Nyankumbu, halmashauri ya mji wa Geita wamejitokeza katika mkutano wa katibu itikadi, uenezi na mafunzo wa tawi la Uwanja kata Nyankumbu mjini Geita kutoa malalamiko yao, ambapo wamedai kuathiriwa na mnara wa mawasiliano uliojengwa karibu na makazi ya watu, ikiwemo jenereta la mnara huo kuwasababishia mipasuko kwenye nyumba zao.
Imeshatuathiri pakubwa sana, nyumba zetu zimepasuka, alafu paka hata na mifugo yetu kuku, bata zinakufa tu yani ovyo ovyo bila hata ugonjwa. Ndivyo sasa hicho kipindi tukawa tumeandamana kwenda kwa mkuu wa mkoa, tukawa tumemweleza, kweli walikuja tukayaongelea, lakini toka tumeyaongelea sasa na hawa watu wa mnara hawajarudi tena.
Jamii inayozunguka na familia zinazozunguka maeneo ya mnara hawapati usingizi wa kutosha. Kwa namna fulani wanapata mwathiriko wa kisaikolojia kwa ajili ya mtetemeko mkali sana unaotokea kwenye hiyo mashine KV 30.
Tangu awali mnara una madhara unapowekwa katikati na maeneo wanaoishi watu. Watu wengi wameathirika kiafya.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Uwanja Enos Cheleani pamoja na diwani wa kata ya Nyankumbu John Runyaba Mapesa wamezungumzia changamoto hiyo.
Wananchi waliweza kulalamika, lakini malalamiko yao hayakuishia tu majumbani mwao. Waliweza kubisha hodi mpaka ofisi ya serikali ya mtaa. Tulikaa nao na tukawaita wamiliki wa mnara, tukazungumza nao, japo kwa majibu yao hayakutosha, na kwa sababu jambo hili la mnara liko kitaalamu zaidi na watu wa mazingira ni kuwashirikisha, tuliweza kuwashirikisha watu wa halmashauri. Lakini haikutosha watu wa halmashauri, swala hili tulilifikisha ofisi ya mkuu wa wilaya kwa Bwana Koroneli Boniface Magembe. Aliweza kulipokea na aliweza kumtuma afisa tarafa kwa ajili ya kufuatilia.
Mimi wananchi niseme kwa sababu swala hili liko kwenye mamlaka za juu, tuwe wavumilivu na niombe mamlaka zinazohusika na swala hili watende haki. Kama kweli wananchi hawa wanaathirika na sio kwamba wanahitaji ujanja janja wa kulipwa, maana hakuna mtu anayeweza kupenda alipwe ili atoke kwenye maeneo ambayo kwa ameshazoea. Kwa hiyo watende haki. Ni mambo mawili, wafanye compensation, watu walipo wawapishe, au wao mnara waangalie utaratibu mwingine wanaweza kaupeleka wapi ili kuweza kuendelea kuwahudumia wananchi.
Katibu mwenezi wa itikadi na mafunzo wa CCM tawi la Uwanja Sebastian Kanga ametoa maelekezo.
Maelekezo ya chama tulishatoa siku nyingi, hata mkuu wa wilaya nadhani juzi ametuma mwakilishi wake, na sasa ilikuwa kwamba leo alikuwa ameniagiza kwamba pia mimi niwepo kwenye kusikiliza kero za wananchi wale, na mimi niseme wazi kabisa kwamba hakuna mwananchi atakayeachwa akiathirika na vitu vya namna hiyo, na sisi viongozi wake tunaokiwakilisha Chama cha Mapinduzi tupo. Na mpaka sasa hivi nimewaomba, ilikuwa kwamba leo anakuja katibu tarafa. Sasa niwaombe kwa kesho, kwa kuwa atakuwepo, hilo zoezi tutazungumza naye ili wananchi wapate huduma wanazostahili. Ikiwezekana basi wafunge mashine ndogo ambayo itaweza kusurvive katika mazingira ambayo wanaishi wananchi.
Mwenezi huyo ameendelea na ziara yake ya kusikiliza kero za wananchi huku akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa CCM tawi hilo.
Naitwa Michael Venus, nipo hapa kwa kazi moja tu, kuhakikisha kila mwananchi asipate shida katika uongozi wa Mama Samia. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Mama Samia anatupenda sana, hasa wakazi wa mtaa Uwanja. Nadhani unaona, unaweza ukafikiria ukajiuliza ni kwa nini nasema hivyo, Mama Samia anatupenda. Mama Samia, ukitupia macho tu chini hapa, hii shule kwa wenyeji waliokopa hapa haina hata miaka 5 hapa, hii shule haina hata miaka 3 iko hapa, ila majengo yanaota kila leo, na hakuna hata mwananchi ambaye ashaenda kwenda kukamatiwa kuku kwamba kuna mchango wa majenzi wa kujenga darasa.